Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku mitandaoni. E bwana, design kama leo tumechelewa sana bwana eh?
Yeah, of course tumechelewa sana lakini kila kitu ambacho kimetokea leo lazima utakipata kwa ufasaha na inavyotakiwa.
Kweli.
Kwa wana Together usijisikie vibaya kwamba hawa watu tena wameenda wapi, na wakati ishatuahidi kwamba asivyo hawata quit.
Yeah.
Wataendelea na mwanzo mwisho, yani hawatakata.
Yeah. Yeah.
Lakini kwamba tujakata ila tu ni muda wa kupeana taarifa ndio umechelewa.
Ni muda Ndio hivyo bwana, au sio?
Yeah.
So tuko na mwanadada Zarina Hassan za Boss Lady mrembo kutoka South Africa. Tunafahamu kwamba jana bwana alikuwa anasherehekea mtoto wake, siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto wake wa kwanza wa kike.
Yeah.
Mtoto wake wa kwanza wa kike, kwa sababu Zari hana mtoto mwingine wa kike tofauti na Tiffah.
Yeah.
So jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na bwana najaribu kuona bwana watu wanasema Diamond katua South Africa, Diamond nini nini. Vichwa vya habari vya watu vinachekesha bwana.
Unaambiwa kwamba wanatengeneza kichwa cha kushtua watu, lakini inakuwa Diamond bana yupo bana. Nimeona leo yupo bana hapo Tanzania, hajafika South Africa. Yeah, kwa bado yupo ana shughuli zake zingine za maisha.
Yeah. Bwana mimi nimeona bwana kichwa cha habari kwa mtu fulani hivi jamani South Africa tena Diamond wapi na wapi? Unajua zile mambo ni mengi kwa kweli.
Of course.
Lakini tunafahamu kwamba Zari bwana jana baada ya kusherehekea hiyo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake Tiffah, kwa kweli walimfanyia vitu vingi sana, lakini hadi sasa hivi hatujaona zawadi ambayo imeshatumwa kutoka kwa baba mtu, baba mtoto Diamond Platnumz. Labda alituma kisilisili au alituma pasipo kuweka mambo kwenye public, unajua zile kwa sababu sasa hivi bwana, unajua sometimes pia unatakiwa uwe na limitation katika swala zima la kutumia mitandao.
Yeah, kweli.
Si kila kitu lazima ukiandika kwenye mitandao bwana hiki na hiki,
Nifanye hiki, nimetuma hiki, si nini, nimenunua kitu hiki, alafu unaweka mtandao na kwa sio fresh kweli.
Yeah.
Yeah.
So leo tena mwanadada huyu Zarina Hassan Zari Boss Lady ana mtoto wake wa kwanza ambaye ni Pinto. Pinto bwana ndo mtoto wake wa kwanza Zari the Boss Lady, na leo ameweza tena kutusanua kitu kingine kipya kabisa na kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram Zari the Boss Lady ameweza kumposti Pinto akiwa na huyu mtoto ambaye jana pia alikuwa na birthday ambaye ni Tiffah. Kwa manake wote hawa ni watoto ambao wamezaliwa mwezi wa nane.
Mwezi wa nane. Kwa mwingine tarehe 6, mwingine tarehe 7.
Mwingine tarehe 6, mwingine tarehe 7, manake wametangulizana.
Sita ni Tiffah, alafu anafuatia kaka yake ambaye ni
Sita ni Tiffah, alafu anafuatia kaka yake ambaye ni Pinto.
Pinto.
Unaona? So ameweza kuposti picha kama 4 hivi ambazo zinamuonesha huyo Pinto akiwa na Tiffah. Pinto ni kusanua tu kwamba anafikisha umri wa miaka 17. Manake kama miaka 17 alizaliwa mwaka gani huyo?
Alizaliwa kama miaka elfu mbili na
Manake, mwaka elfu mbili?
Elfu mbili na kitu.
Elfu mbili na kumi na, elfu mbili na tatu.
Elfu mbili na tatu, ya sure.
Au sio? Manake elfu mbili na tatu, kumbe huyu mtoto anawahi sana kukua.
Zari alikuwa na miaka 22 kipindi hicho.
Zari alikuwa?
Ni miaka 22. Kwa sababu kama si Zari miaka 39 kama anavyodai.
Okay.
Maana yake kujumlisha huyu hapa anafikisha miaka 39.
39, maana yake alikuwa na miaka 22.
Kwa alikuwa na 22.
Kwa alikuwa na miaka 22 akampata mtoto wa kwanza. Akampata mtoto wa kwanza ambaye ni Pinto.
Pinto.
Mwaka elfu mbili na tatu.
Elfu mbili na tatu.
Kwa Pinto alizaliwa mwaka elfu mbili na tatu, tarehe 7 mwezi wa 8.
Wa nane.
Unaona mpaka sasa hivi Pinto ana miaka 17.
Ana miaka 17.
So Zari ameweza kumposti Pinto pamoja na huyu mtoto akaandika kwamba pale wanaposema kwamba mimi ni mbarikiwa, hiki ndicho nachoamini. Nawapenda sana watoto wangu wa Agasti, au nawapenda sana watoto wangu ambao ni mwazaa mwezi wa 8. Akaandika kwamba mama siku zote anawaombea nyie wote.
Anaombea baraka.
Anaombea baraka kwenu. So hapa amemtagi Pinto pamoja na Princess Tiffah.
Princess Nila. Tiffah, okay.
Sio Milan. Tiffah hapa ndo aliyowatag. Kwa anasema kwamba pale ambapo watu wanapomuita Zari the Boss Lady kwamba ni mbarikiwa, hiki ndicho anachomaanisha.
Anachomaanisha.
Kwamba bwana ana watoto wawili ambao kawazaa mwezi wa 8.
Wa nane.
Kasoro tu wametofautiana siku moja kwamba huyu ni tarehe 6, mwingine tarehe 7.
Yeah, of course hapo ni kujivunia mtoto wako wa kwanza amezaliwa tarehe 7, afu yule mwingine wa kike ambao ni wa pekee tena wa kike amezaliwa tarehe 6. Kwa maana yake mwezi mmoja tofauti ni miaka. Yaani siku tunaweza kusema kwa sababu hapa kwanza alizaliwa yani tarehe 6 ya tarehe 6 usiku.
Tarehe 6 usiku.
Asubuhi alfajiri pale yani.
Saa 10 ulisema?
Ilikuwa ni saa 10 na dakika 42. Na sekunde zake Diamond aliposti kwa siku ya kwanza kupata mtoto akafurahi, akawa amemposti yule mtoto wake. Kwa lazima ajivunie kwamba watu wanaposema nimebarikiwa, hivi ndivyo wanavyomaanisha kuwa na watoto ambao wamezaliwa mwezi wa 8.
Kwa maana yake Tiffah anapokuwa anafanya anamsubiria pia amalizi uhondo. Anabaki anamsubiria na kakake pia.
Nahisi itakuwa inapigwa peni. Yaani ya Tiffah sawa na wanamtambulisha kama si kwamba ndio siku yake ya kuzaliwa, lakini party inafanyika kwa pamoja zote. Kwa sababu kumfanyia huyu hapa party, afu na hapo kuja kumfanyia kesho yake. Lazima zote huyu hapa anatangaza tu, hey, mmezaliwa leo vizadi kama vile vidogo, lakini party inakuwa msubirie kakako kesho.
Na ndio maana hata hapo unaona kabisa wote wako kwenye white dress.
Yeah, wapo
Maana yake hapo wanaonyesha kabisa kwamba leo ndio siku ya party.
Yeah. Leo ni bata batani.
Yeah, bata batani leo. So baada ya kuandika hivyo, naona hapo watu ni wengi ambao wamekuja kushusha comment tofauti tofauti ambazo wengine wanampongeza, wengine wanamshauri vitu tofauti tofauti. Huyu hapa anasema kwamba do you happen to have a trending business? Huyu Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba nope. Naona hapo mwingine anasema kwamba beautiful, mwingine anasema kwamba beautiful beautiful brother and sister, share the birthday. Kuna anasema kwamba they look good. Kuna anasema kwamba nice bwana. Kuna anasema kwamba da, huyu mtoto anawahi kukua. Hivi kweli huyu mtoto bwana, unajua anawahi sana kukua, eh?
Yeah.
Ukimwangalia hapo
17, afu kuja kumwangalia ni jamaa alikubwa sana unajua.
Hivi nani walisema Pinto
Rafael yule.
Rafael ana miaka 15 au sio? Pinto ana miaka 17. Na walisema kwamba vile vitu ambavyo aliviacha marehemu Ivan yani wameshamrithisha tayari Pinto.
vipo kwa Pinto.
So maana yake wamemrithisha kabla ya miaka 18 sasa.
18, ya, kabla hajafikisha umri. Hasa kwa sababu ndio kwa mtoto wa kiume. Alafu sidhani kama naye hata kuzimanage anaweza.
Yani maana yake ziko chini tu ya mama yake.
Mama yake, lakini mlisi halali aliandikishwa mali zile ni Pinto.
Yaani sasa tu bado Zari. Unajua pale hawajachenga chochote.
Bado Zari. Yaani bado sana.
Maana yake zile pesa kama Zari kuzimega bado ataendelea kuzimega tena sana.
Kwa sababu Ilikuwa juu hapa jamani, huyu Pinto huyu dogo.
Ana miaka 18.
18 au 10, anasibi labda anasherehekea 19.
19.
Kumbe ndo kwanza 17. Yaani kibongo bongo kwanza hata uhesabiki. Itakuwa uketa kwenye baraza la wazee kule wakiwa wanagawa mali, umefungiwa ndani unakuwa unachungulia tu kwa jicho hivi. Kibongo bongo haruhusiwi. Wewe mtoto miaka 17 unaingia nini hapa? Sheria iruhusu.
Kweli.
Utafungwa. Kwa hiyo unatishiwa vitisho kwanza afu unakimbia wewe mwenyewe. Naweza nikafungwa kweli. Kumbe hamna. Kwa hiyo Pinto bado mdogo sana kumilikisha zile mali. Kwa hiyo zile mali zinaendelea kuwa chini ya Zari mpaka
Mpaka pale mtoto atakapojitambua. Na si tu miaka 18. Kujitambua kwake maana yake mpaka miaka kuanzia 25. Manake 20.
20, Kidogo anako wako ubongo wako hapo smart. Anaweza ka 20 akawa anaweza control akafanya akaenda kusimamia miradi. Unajua wanakuwa sana kwa speed. Yaani ukimwangalia kama Rafael. Rafael ni hata urefu anamzidi Pinto.
Ya, wanalingana lingana.
Yaani wanapanda kwa speed sana.
Labda yule dogo ndo kidogo afadhali.
Yule mwingine yule si nani? Yule Lil Boy Q si ni majina magumu sana, majina ya Kifaransa.
Bwana ndo hivyo bwana, naona hapa comment za watu wanasema king and queen, kuna wanasema kwamba happy birthday to you all, kuna wanasema kwamba happy birthday to them both, kuna wanasema kwamba happy birthday to him. Na mwingine anasema kwamba birthday to you Pinto. Kuna wanasema kwamba see God, oho, kuna wanasema kwamba Jesus, kuna wanasema kwamba Gasti man, kuna wanasema kwamba more life, mwingine anasema kwamba blessings. Hapo naona wameweka vimoji fulani vya moto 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 kama wote na watu wengine kadha wa kadha. So wewe una maoni gani bwana? Unaweza ukaweka comment yako hapo chini na sisi tukapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi unaweza kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza button inayo subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno lenye maandishi mekundu subscribe. Basi bonyeza na yenyewe alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Ciao.